Stori ya hii movie bana inawahusu wanandoa wawili, Mr na Mrs Elvis. Asa Mr Elvis anaamka tu anakutana na chupi chafu ya mkewe. Asa ikaichukua ile chupi na kwenda nayo toileti. Asa alipofika toileti akaangalia mazingira ya huku toileti, akakutana na ndoo yenye chupi zilizolowekwa ni chafu, ni za mke wake. Asa Mr Elvis anachukia sana uchafu, ikabidi akamfate mke wake na kumwamsha na kumwambia aende akafue hizo chupi zake chafu. Sasa huyu mke wa Mr. Elvis anaitwa Susan. Susan akawa anasema kwamba atafua baadaye, lakini huyu mumewe akamchukua mke wake msobe msobe na kumpeleka na kumlazimisha akoshe hizo chupi zake alizoloweka. Basi bana, huyu mwanamke alikuwa analalamika sana afunguliwe mlango, lakini mume wake akamwambia, ninaenda kutumia bafu la huko chini, najiandaa kwenda kazini, nikirudi nitakufungulia endapo ukiwa umeshamaliza kufua hizo chupi zako. Basi bana, baada ya muda mchache kupita, huyu jamaa akarudi na kumfungulia mke wake mlango. Basi bana, Susan akaenda kitandani na kujilaza, anataka kuendeleza usingizi wake ambao umekatishwa na mume wake. Mr. Elvis akamuuliza mke wake, ndo nini unafanya sasa? Sinaendeleza usingizi ambao uliukatisha. Sasa Mr. Elvis akamwambia mke wake, huna hata aibu mke wangu, ni asubuhi sasa, unatakiwa ufanye usafi humu ndani. Huyu mwanamke akasema kwamba atafanya usafi baadaye. Basi huyu jamaa kutaka kujibizana na mke wake, akamwambia basi njoo unifungulie geti, nataka niende kazini. Susan anapendelea sana misosi, yuko zake hapa anaenjoy. Mume wake amerudi akataka kumkumbatia, Elvis akakataa. Sasa Elvis akamtazama vizuri mke wake juu mpaka chini, akamuuliza, hizi nguo si ndio nguo ulizovalia asubuhi? Ndio, ndio hizi hizi. Ina maana mke wangu hujaoga toka asubuhi mpaka sasa hivi hujaoga. Basi huyu bibie akamwambia mumewe, wala hatoi harufu, haoni haja ya kuoga. Hata hivyo alikwisha oga jana, hivyo hawezi kupoteza maji bure bure kwa sababu hatoi harufu. Sasa mumewe akamwambia mke wake, mke wangu wewe ni mchafu sana, hata sijui utabadilika lini. Sasa sikiliza, hautalala na mimi kitanda kimoja kama hautakoga. Basi jamaa huyu akaondoka zake. Nyakati za usiku zikawa zimefika. Susan anataka kulala na mumewe. Elvis akamwambia, umekwisha oga wewe? Unataka kulala na mimi umekoga? Akamwambia, nimeokoga mume wangu, nimeshaoga. Basi njoo, njoo nikukague. Basi Susan akamsogelea mume wake na Elvis kuanza kumkagua na kumnusa. Elvis akamwambia mke wake, haujaoga mke wangu, unatoa harufu, siwezi kulala na wewe kitanda kimoja. Susan akasema sawa, kama hutaki kulala na mimi, lakini mimi siwezi kuoga maji ya baridi sana. Huwezi amini, Susan alifata kitenge akatandika chini na akalala chini. Mume wake alishangaa sana. Sasa kwa wanandoa, kila mtu ana mapungufu yake bana, hakuna mtu aliyekamilika. Susan ni mchafu na mumewe sasa Mr. Elvis ni bahili sana. Sasa Elvis huwa anaendaga sokoni kuhemea vyakula ndani, hampagi mke wake pesa kwenda kununua chakula, kununua nyanya wala kitunguu. Sasa Susan anamwambia mume wake vitu ndani vimekwisha, hakuna chakula kabisa. Basi akamwambia aende sokoni kwa ajili ya kununua nyanya na mahitaji yote ya ndani. Huyu jamaa akasema yuko taiti sana na kazi, hataweza kwenda sokoni kuhemea vyakula. Hivyo akatoa kadi yake ya benki na kumwambia mke wake aende akahemee vyakula sokoni, asitumie pesa nyingi. Basi mke wake akakubali, akachukua hiyo kadi. Mr. Elvis na mke wake wakiwa mezani hapa, Mr. Elvis akamwambia mke wake, mbona umetumia pesa nyingi sana eh? Una matumizi mabaya sana ya pesa wewe mwanamke, umetumia pesa nyingi sana eh? Mi mwenyewe nikiendaga sokoni situmiagi kiasi kikubwa kama ulichotumia wewe leo. Susan akawa amemuomba msamaha mume wake. Sasa huyu jamaa akawa anakula chakula. Sasa akawa haelewi hiki chakula Kina ladha gani? Mbona haelewi? Yaani anaona kama kuna mifupafupa hivi kwenye chakula. Akamuuliza, kwenye hii mboga umeweka samaki? Hapana mume wangu, sijaweka samaki. Sasa huyu jamaa sasa ndio kutema na kuangalia, hala hula ni mende. Sasa huyu mke wake kumbe hakufunika mboga kupelekea mende kuingia kwenye chakula. Basi Susan akawa tu anamuomba msamaha mume wake kwa hiki kilichotokea. Basi bana, huyu Susan akachukua chakula cha mumewe na kuanza kula, akisema kwamba yeye hawezi kutupa chakula, Mungu hapendi. Ndani ya sita kwa sita, Mr. Elvis na mke wake wakati wakiwa wanafanya hili tendo, Elvis akakataa, akawa hataki kuendelea tena na hili tendo, akimshutumu mke wake kutoa harufu ya shombo ya samaki, akimuuliza, ina maana haujaoga na leo, mbona unanuka sana we mwanamke? Sasa Susan akamwambia mume wake, sio sawa, huwezi ukaniambia hivi, mimi ni mkeo. Sasa kwa nini nisikwambie hivyo? Unanuka shombo la samaki, siwezi kuendelea tena na hili tendo. Sasa Susan akamwambia mume wake basi ataenda kukoga ili waendelee kufanya hili tendo lao, lakini huyu jamaa huwezi amini, alikataa kata kata kuendelea kushiriki tendo na mke wake. Susan yuko zake anakula burudani, anapendelea sana chakula. Basi akiwa anakula chakula, mume wake akawa amerudi, akamuuliza, mke wangu, hivi sasa ni saa ngapi unakula chakula hiki? Ni chakula chako cha jioni, cha usiku moja kwa moja, au utakula tena usiku? Hapana mume wangu, hiki chakula siwezi kushiba kabisa, nitakula tena usiku. Mke wangu, sasa hivi saa 12 na chakula ulivyokijaza hivyo, unataka tena usiku ule chakula? Hii sio sawa mke wangu, unajiletea maradhi eh? Uone huo mwili wako unavyofutuka kila siku, hebu jionee huruma basi. Mr. Elvis akamwambia mke wake, Susan hata kula chakula usiku, yaani hiki chakula anachokula ndo imetosha, yaani ndo imeshapita hiyo, mpaka kesho asubuhi hata mruhusu kula chakula. Nyakati za usiku Susan hapati usingizi, njaa inamuuma sana. Ikabidi amwangalie mume wake kama amelala fofofo ili aende basi akale chakula. Basi bana, Susan yuko zake jikoni, yuko anakula zake chakula hapa. Kumbe mume wake alikuwa hajalala moja kwa moja, yani alikuwa amejiegesha tu. Akamfata mke wake akamwambia, aibu yako wewe mwanamke, aibu yako, si nilikwambia usile chakula jamani eh? Hivi haujihurumii wewe mwanamke eh? Utaumwa mapresha, utaumwa kisukari eh? Hebu jihurumie basi. Huyu mwanamke akamwambia mume wake, alishindwa, njaa inamuuma sana, hata usingizi haupandi kabisa. Basi huyu jamaa akawa amekasirika sana, akawa anamwambia mke wake maneno mabaya, akimwambia kwamba aibu yake basi ale hata jiko zima hili, ale tu, maana ameshamvulia kofia. Ni siku nyingine tena, Susan yuko zake hapa sebleni, amekula chakula ameshiba, akaamua kujiegesha zake hapa sebleni. Kumbe bahati mbaya sana, mume wake akawa amekuja na rafiki yake Eva bila hata taarifa. Basi ilikuwa ni aibu sana kwa upande wa Elvis kwa sababu mazingira yalikuwa machafu, lakini huyu Susan akawa amemkaribisha Eva na kumuuliza, mrudi lini Nigeria? Karibu karibu, nikupe kinywaji gani? Basi huyu mwanamke akawa anataka afanye mazingira yawe safi, lakini mume wake akamvuta pembeni. Mazingira ni machafu, aibu gani hii mke wangu eh? Nimeleta mgeni, mazingira ni machafu. Ah, mume wangu bwana yule Eva ni kama familia, hana shida yule, hana shida. Hivi mke wangu unajisikia unachongea kwa kweli? Ni lini utaacha uchafu wako? Hii fedheha gani mke wangu? Lakini kusema kweli umeniumiza sana, umenikosea sana. Basi akarudi kwa ajili ya kumuentertain mgeni wake. Basi akamwomba msamaha Eva, akamwambia nisamehe sana kuhusu mazingira ya hapa. Akamwambia wala usijali, hamna shida. Sasa huyu jamaa akaanza kumlalamikia rafiki yake Eva kwamba mke wake ni mchafu sana, yaani tabia hiyo inamkera sana. Basi bana, Wakati anamsindikiza Eva, Eva akamwambia rafiki yake Elvis, mvumilie, wakati unamuoa Susan ulikuwa unajua shida yake, kwa hiyo vumilianeni tu, maisha yaendelee. Susan yuko zake anaangalia jikoni, hakuna chakula kabisa. Akawa anajiuliza afanye nini, maana mume wake hampati pesa ya matumizi kabisa ya nyumbani. Kila kitu mume wake anahemea, yani anaenda sokoni ananunua nyanya, vitunguu, kila kitu. Basi mwanamke huyu akasema anajua atakachokifanya, akaenda akatafuta pesa akaipata chumbani. Hii ni pesa ya mume wake, hivyo akaitumia hii pesa na kwenda kununua vyakula kwa ajili yake. Elvis amerudi nyumbani, mke wake hayupo. Akawa anamuita lakini mke wake akawa hayupo. Basi bana, huyu Susan ndo akawa amerudi. Elvis akamuuliza, umetoka wapi? Basi Susan akamwambia mume wake kwamba ameenda kununua vyakula vya ndani, kulikuwa hakuna chakula kabisa, na akamwambia hela ametoa kabatini. Basi huyu jamaa akawa hajapendezwa kabisa na kitendo ambacho amekifanya mke wake. Basi bana, Susan akawa ameelekea jikoni kwa ajili ya kuanza kupika chakula. Sasa huyu mumewe akawa amemfuata mke wake akamuuliza, umenunua shingapi hivyo vitu? Sasa bei ambazo Susan anazitaja kwake yeye zikawa kubwa sana. Akamwambia mke wake amepigwa huko sokoni, yani amenunua vitu hivi kwa bei kubwa sana na amekosea sana, alitakiwa asubiri mume wake mpaka arudi aende sokoni. Na akamwambia kabisa, unatakiwa uwe unaamka asubuhi na mapema kuelekea sokoni ili upate bei nzuri kama wale ambao wanachukua hivyo vitu kama nyanya, vitunguu na kufanya biashara kama wale wauza magenge. Kwa hiyo amemkosea sana kwenda kununua vitu kwa bei ghali. Susan ana rafiki yake wa utotoni, ni rafiki yake wa muda mrefu sana, anaitwa Simon. Basi bana, leo Simon amekuja kumtembelea Susan. Susan akawa amempokea rafiki yake kwa bashasha na kwa furaha sana, akamkaribisha rafiki yake mpaka ndani. Hasa alipofika ndani, Susan akawa anamwambia mume wake, angalia mume wangu, ni nani amekuja kutembelea? Simon. Hasa mume wake akawa hayupo kwenye mudi nzuri kabisa. Susan akawa anaendelea kumuentertain rafiki yake na kumwambia, kwa kuwa umekuja kwangu utakula nini, utatumia nini? Asa huu jamaa Simon akawa anakataa, anasema hataki chochote. Hapana bwana, lazima ule kitu nyumbani kwangu. Jamani, mke wangu sikasema hataki, mtu utamlazimisha kama hataki eh? Kwani wewe una shida gani mume wangu? Kwani nakuuliza wewe eh? Sasa mume wake hayuko katika mudi nzuri kabisa. Basi bana, Susan na rafiki yake wakawa wanaendelea kupiga stori zao. Nyakati za asubuhi, Susan yuko anakula mkate mzima, slesi nzima pamoja na mayai, yani vyakula vingi kweli kweli anakula kwa wakati mmoja. Sasa mume wake akamwambia, ina maana unataka umalize slesi nzima ya mkate, umalize hizo soseji, ule hiyo mikate na mayai, vyote hivi vinaingia katika tumbo moja. Mke wangu, utanifilisi na kueleza ukweli utanifilisi na hiyo tabia yako ni mbaya sana, unakula sana, utapata magonjwa mke wangu eh? Yaani ujioni ulivyokuwa bonge, kila siku unafutuka. Basi Elvis akamwambia mke wake, utakula slesi mbili tu za mkate, unanielewa? Na hayo mayai utakula mayai mawili. Acha tabia za ovyo bana, hizi ni tabia mbaya sana. Basi akachukua huo mkate akamwambia, huu mkate ninaenda kuweka jikoni, ole wako niende kazini nirudi nikute mkate haupo jikoni, hautapenda nitakachokufanya. Susan yuko zake anafua hapa akiwa analalamika sana. Mume wake anamwambia anatoa harufu. Mbona mimi sitoi harufu? Hii ni harufu ya kawaida tu. Yaani mume wangu anajifanyaga msafi, usafi wenyewe wala hana. Basi yuko anafua hapa, akasikia hodi huko, akaa anasema ni nani huyo jamani? Watu hawatulii majumbani kwao jamani.
Basi mwanamke huyo akaenda kutizama ni nani huyo ambaye amekuja nyumbani kwao. Basi bana, aliyekuja hapa ni Eva, rafiki wa karibu sana na mume wake. Basi akamkaribisha. Sasa Eva akamuuliza Suzi, hii nguo mbona mara ya mwisho nilivyokuja si nilikuta huko kwenye nguo hii hii? Ina maana una nguo moja au ni kwamba unaipendelea sana hiyo nguo? Susan akamwambia Eva, hapana, nina nguo nyingi tu, sema ni wewe ndo una shida, usijisikie vibaya, yaani kila ukija unanikuta na hii nguo. Ehe, nina nguo tu nyingi. Eva akamwomba msamaha Susan kama atakuwa amemkwaza kwa kumwambia haya maneno aliyomwambia. Basi mwanamke huyu Eva akaelekea moja kwa moja kuongea na rafiki yake. Huyu Eva akamwambia rafiki yake, mbona mke wako kama vile hayuko kwenye mudi nzuri, ana hasira, achana naye, ana hasira kwa sababu nimemwambia afue nguo zake, alikuwa hataki kufua, yule mwanamke mchafu sana. Sasa Eva akamwambia, nimekumbuka kitu kuhusu mke wako, mke wako hana nguo eh? Au ni nini? Unajua mtu mwenye hadhi kama yako, mke wako alitakiwa avae, apendeze, ashaini eh? Hebu mnunulie nguo basi mke wako. Yaani mimi nimpoteze pesa yangu nimnunulie nguo Susan? Mke wangu ni mchafu sana, nguo zinafubaa ndani ya mwezi mmoja. Siwezi kupoteza pesa zangu kumpa na kumnunulia Susan nguo mimi kabisa. Elvis yuko na rafiki yake hapa nje akiwa anamsindikiza. Simon akawa amekuja akamuulizia rafiki yake Susan. Basi Elvis akamwambia Susan yuko ndani. Simon akaelekea zake ndani. Sasa Eva akauliza yule ni nani? Ah, yule ni rafiki yake na Susan, wamekuwa pamoja, ni marafiki sana. Una uhakika? Ndiyo, ni marafiki wa muda mrefu, hawana shida kabisa, ni marafiki tu. Haya, sawa, nilikuwa nauliza tu. Susan yuko anafurahia nguo ambayo amenunuliwa na rafiki yake Simon. Anamuuliza mume wake, hii nguo ni nzuri eh? Elvis akamwambia mke wake, aibu yako, uko unachekelea na mijino yako nje eh, nguo ambayo umenunuliwa na rafiki yako eh, alafu mbele yangu mimi mume wako unanionyeshea nguo uliyonunuliwa na rafiki yako eh? Sasa huyu Susan akamwambia, sasa kama unaona wivu, si bora wewe ungeninunulia basi, huninunulii nguo, ubaili wako umezidi. Rafiki yangu ananunulia nguo nafurahia, nawe imekuwa shida. Sasa Elvis akamwambia mke wake, yaani wewe mwanamke una shida sana, kwa hiyo kila kitu unachokufanyia ninakununulia chakula humu ndani unanenepeana kama nguruwe, wema wangu hauuoni, si ndio? Huyu bibi akawa amekasirika, akamwambia mume wake, mimi sio nguruwe, nguruwe ni wewe mwenyewe. Sasa wakaanza kubishana hapa. Huyu jamaa akamwambia mke wake, nakuambia hivi, kwa huo uchafu wako, hiyo nguo haifiki hata mwezi mmoja, itachakaa, itafubaa, kwa sababu wewe ni mwanamke mchafu. Elvis anaingia jikoni, anakutana na mazingira machafu sana ya jikoni. Basi bana, akaanza kufanya usafi na kuweka mazingira safi humu ndani. Baada ya muda kupita, Susan akawa amekuja na kuanza kupika humu jikoni, akawa amechafua mazingira hapa, na wakati alikuta jiko safi kabisa limesafishwa na mume wake. Basi bana, huyu bibi akawa anajilia zake chakula sebleni. Elvis akamfuata mke wake akamuuliza, unafanya nini hapo sebleni? Mume wangu, si nakula chakula. Mke wangu, kuna meza ya kulia chakula, kwa nini unalia hapa sebleni? Lakini sasa Susan akawa anajieleza kwamba yuko sebleni kwa sababu anaangalia TV, kwa hiyo atalia hapa huku akiwa anaangalia TV. Basi Elvis akamwambia mke wake, sasa nakuomba sana usitaki uchafu hapa sebleni, ukishamaliza kula usafishe, sitaki uchafu. Elvis akaelekea zake jikoni. Sasa amefika jikoni akakuta mazingira ni machafu sana, wakati yeye alipasafisha. Elvis akasikitika sana kwa hasira, akamwita mke wake, hebu njoo hapa. Ni nini tena mume wangu, nimekosea wapi? Hili jiko ndivyo ulivyolikuta hili jiko kabla ya wewe kuja kupika? Mbona hili jiko halina shida mume wangu, ni shida gani ambayo unaiongelea sasa? We mwanamke ni mchafu jamani, ili jiko umelichafua wewe, nikasafisha.
Alafu umekuja umechafua, eh? Kwa nini mke wangu unakuwa hivyo? Lakini huyu Susan akaa tu anasema kwamba jiko liko safi tu, halina shida yoyote. Elvis akakasirika, akamwambia mke wake amemchoka kwa uchafu, amechoka, hawezi kuteseka kiasi hiki. Anamwambia yani, mimi ndo nafanya majukumu ya usafi humu ndani na nina mke ambaye ni mchafu kupitiliza, nimekuchoka. Wawili hao wakawa wanagombana kupelekea mpaka marafiki zao kuja kwa ajili ya kuwasuluhisha. Sasa Susan akamwambia mume wake, yani wewe unavyojiona ni kama vile umekamilika, wakati una madhaifu makubwa sana. Wewe mwanaume ni bahili, nimekuvumilia miaka yote na ubahili wako huo. Sasa huyu jamaa akawa anamwambia mke wake, mimi nimechoka, nimechoka, siwezi kuendelea na hii ndoa, ninataka tuachane, tupeane talaka. Na Susan naye akasema ni sawa, hata na mimi nimekuchoka na ubaili wako, haunipi pesa ya matumizi, yani wewe mwanaume ubaili wako umezidi. Na Susan akamwambia mume wake ndiyo maana alikuwa anatumia uzazi wa mpango kuzuia kupata ujauzito, kwa sababu mume wake ni baili sana, asingeweza kumlea mtoto. Sasa wakati ameongea hivyo, Elvis akamwambia, kumbe wewe mwanamke ni katili sana, eh? Bora hata ningekubali ujauzito wa Eva. Sasa kumbe huyu Elvis na Eva walikuwa na mahusiano, wanajifanya ni ma BFF, ni marafiki, kumbe wanakulana bana, mpaka kupelekea Eva kushika ujauzito. Lakini huyu Elvis akamwambia Eva atoe ujauzito kwa sababu yeye ameoa na anampenda mke wake. Sasa huyu Susan akamwambia mume wake, mimi siwezi kuwa kama wewe hata siku moja. Akamwambia kwamba huyu rafiki yake Simon alikuwa anataka kulala na yeye nyumbani kwake kabisa, lakini alimkatalia kwa sababu anampenda sana mume wake na hawezi kabisa kumsaliti. Simon alikuwa anamwambia Susan aachane na mume wake kwa sababu Elvis wala hamjali kabisa, yani yeye yupo hapa kwa ajili ya Susan muda wote, lakini Susan hampi ile attention. Lakini Susan akamwambia, wewe nyamaza, usilete mambo ya ovyo, nitakupiga mbao mimi, eh? Nampenda sana mume wangu, hata kama ana madhaifu yake, ananitukana vibaya, maneno mabaya, lakini nampenda mume wangu na siwezi kumsaliti. Sasa akamwambia mume wake amemkosea sana, yeye wala hakuwahi kufikiria kumchiti, lakini huyu mume wake amemchiti. Sasa Eva akasema, mimi naona bora muachane tu, kwa sababu kila siku mnagombana tu. Sasa Elvis akasema, nyie si mmekuja kutusuluhisha, mbona sasa mnatuambia tuachane? Hiyo ndio suluhisho, kuachana? Sasa Eva akasema, sasa tusemaje jamani, kila siku mnagombana, ni bora muachane tu. Simon akasema ni kweli, ni bora mwachane, maana mnagombana kila siku. Suluhisho ni kila mtu aendelee na maisha yake bana. Sasa wawili hao wanandoa hao wawili bado wanapendana. Basi huyu Elvis akawaambia, ondokeni nyumbani kwangu, sitaki kuwaona, tokeni sasa hivi. Na hao wanandoa wawili wakakaa pamoja kusuluhisha changamoto zao. Elvis akamwomba msamaha mke wake, hatamwambia maneno mabaya tena, na yeye atajirekebisha kuacha ubairi, na mke wake basi ajaribu kujirekebisha na kuwa msafi. Basi wawili hawa wakaendelea na ndoa yao, na ni kweli wakajitahidi wote, wakawa wamebadilika na upendo ukarejea, na bibie Susan akashika ujauzito. Basi bana, kila mwenza ana mapungufu yake, hakuna mtu aliyekamilika, tunaishi kwa kuvumiliana tu jamani. Basi bana, movie imefika mwisho. Like, share na kucomment, pia fanya kusubscribe Sima Swahili Movies. Kwa sasa sina la ziada, kukuaga haitakuwa tatizo na kupenda sana. Kwa heri.